Wake. Nia yenu hii mbele ya washarika wenzetu na mbele ya Mungu mtakatifu aonaye yote. Je, mnatambua makosa yenu na kwamba kwa makosa hayo mlimhuzunisha Roho Mtakatifu na kanisa la Mungu? Kama ndivyo, mjibu kwa sauti kama ilivyoandikwa. Nisikie kwa pamoja, kwa sauti kama ilivyoandikwa. 1, 2, 3. Naamini kuwa msamaha wa dhambi zenu unapatikana kwa mateso yake na kufa kwake Yesu Kristo. Kama ndivyo, mjibu kama ilivyoandikwa na kwa sauti. Mnaahidi kufuatana na Yesu Kristo kwa upya wa maisha na kuwasamehe waliowakosea kama ninyi mnavyosamehewa na Mungu mwenyewe. Kama ndivyo, mjibu kama ilivyoandikwa na kwa sauti kubwa. Asante, mpige magoti. Bwana Yesu akasema, wala mimi siwahukumu, bali enenda zako, wala usitende dhambi tena. Nami kwa agizo na mamlaka niliyopewa na Bwana wetu Yesu Kristo ninawatangazia ya kuwa dhambi zenu zote zimesamehewa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mkiwa mmepiga magoti, tunaendelea kuomba kwa ajili yao. Kwa kuwa mmekwisha ungama dhambi zenu na kwa midomo yenu wenyewe, nanyi mmetangaziwa msamaha wa dhambi, Wakristo wenzenu wameshuhudia kurudi kwenu katika umoja wa ujamaa wa Kikristo. Mungu wa amani awajalieni kudumu katika ahadi yenu siku zote. Roho Mtakatifu aingie mioyoni mwenu apate kuwatakasa ili mpate kuzaa matunda mema. Jina lake litukuzwe sasa na hata milele. Washirika wote wale wenye vitabu, tuombe yale maneno yaliyo katikati pale kwa pamoja. Mungu wa milele, tunakushukuru kwa kuwapokea tena wenzetu hawa katika umoja wetu wa Kikristo. Nasi pia twawaombea tupate kutumikia pamoja hapa duniani. Mungu tusaidie sote tudumu katika imani iliyo hai. Amen. Mungu wa milele, Baba mwenye huruma, tunakushukuru kwamba umetupa tena Wakristo wenzetu hawa kuungana nasi katika kundi lako. Uhimidiwe kwa kulitakasa kanisa, kulitunza na kulikuza kanisa lako takatifu. Tunakushukuru, uwalinde na kuwabariki katika maisha yao hawa ndugu zetu wanaorudi kundini leo, waweze kusimama imara katika imani na kufikia mwisho mwema wa kuishi nawe milele huko mbinguni. Utusikie Bwana, kwa ajili yake Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Pokeeni baraka za Mungu katika maisha yenu mapya. Yesu Kristo anasema, uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima wa milele. Enendeni kwa amani ya Bwana. Amen. Nisikie shangwe na vigelegele kwa ajili yao. Simame, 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 simame. Msiondoke, msiondoke, hamjaruhusiwa. Geukeni washariki. Geukeni washariki. Kwenda naye juu, kwenda na juu. Amen. Nisikie shangwe na vigelegele, sijasikia shangwe na vigelegele. Amen. Nimepata ushuhuda mzuri sana kwa hawa ambao wamesimama mbele yetu, na Mungu ni mwema kwa ajili yao. Wengine wanajiandaa kufunga ndoa na wengine wamerudi kwa namna ya kipekee. Na hapa tuna mtu maarufu katikati ya hawa. Wale vijana nadhani mnajua.
Mmemwona? Mmemwona? Mwimbaji hodari. Sasa nimemwambia sasa nitampa na kipaza sauti tuisikie hiyo sauti kwa Bwana. Anajulikana sana, nasikia kijana huyu anaitwa Nuhu Mziwanda. Si mnamjua? Na niliongea naye nikasema mimi namshukuru Mungu, waimbaji wengi nawarudisha katika kundi la Bwana. Mzee Cosmas Kidumule na wengine. Sasa leo tuko na Nuhu Mziwanda. Haya, sasa we bwana, kwa sababu ni mwimbaji, imba wimbo wowote leo, na huo utakuwa ni chaguo la hapa hapa. Siku ile ya alipofariki Princess Diana, kulikuwa na mwimbaji mmoja kule Uingereza aliwimba ule wimbo kavu kavu, Candle in the Wind. Sasa na wewe uimbe wote ule, na mimi sikukwambia jana, lakini kwa sababu ni mwimbaji, kwa sababu umerudi kwa Bwana, hebu imba. Alafu ikiwa umepanda ngazi basi. Na hii Nuhu hii inaenda moja kwa moja mpaka Ulaya wanaisikia hii, kwa sababu iko kwenye YouTube hii. Sisi tuko online moja kwa moja. Yaani nyie mlioko hapa hivi tunaonekana yani mpaka kote huko. Kwa hiyo ukiimba sio unawaimbia hawa, unaimba dunia nzima yani. Na wengine wote huko ni ushuhuda kwamba wewe umerudi kwa Bwana. Haleluya! Haya. Ngoja nikukabidhi kipaza sauti cha madhabahuni ili sauti itoke vizuri. Haya, karibu sana. Wowote utakaoimba, lakini sisi tunauchukua huo kama wimbo pekee sana. Karibu. Hello, sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Ni nani kama wewe Bwana? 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 Oh, mtakatifu kama wewe Bwana. Ni nani kama wewe Bwana? Oh, jemedali kama wewe Bwana. Ah, ni nani kama wewe Bwana? Oh, ni nani kama wewe Bwana? Ni nani kama wewe Bwana? Ah, jemedali kama wewe Bwana. Oh, mtakatifu kama wewe Bwana. Oh, ni nani kama wewe Bwana? Ah, ni nani kama wewe Bwana? Oh, jemedali kama wewe Bwana. Oh, mtakatifu kama wewe Bwana. Oh, ni nani kama wewe Bwana? Oh, ni nani kama wewe Bwana? Ah, ni nani wewe Bwana?
Amen, amen. Nisikie makofi mengi mengi na shangwe kwa ajili ya Bwana. Haya. Mama yake anapenda kuja kumpokea, alikuja naye na mama. Karibu mama, umpokee mwanao. Naona amefurahi sana mama. Amefurahi sana. Amefurahi sana mama. Mama tulipoongea naye Mtoto alipokubali pale mpaka mama akanena kwa lugha. Kwa mara ya kwanza nimeona mama amenena kwa lugha ofisini. Ameachilia lugha pale ofisini. Haikuwa jambo dogo, ilikuwa jambo kubwa sana. Namshukuru sana. Sasa Nuhu, we urudi kule kwa nini? Unakaa huku huku madhabahuni pale, mpeni nafasi. Hapo hapo mpe nafasi. Pale kuna kwaya, kuna praise, alafu kuna kwaya ya uinjilisti pale. Kuna praise alafu kuna kwaya ya uinjilisti hapo. Yaani na hiyo kwaya ya uinjilisti aliimba mzee Makasi. Si ndio? Aliimba mzee Makasi. Sasa mnaye Nuhu na praise hapo kwa Mwakatobe hapo kuna vijana wenzako hapo basi. Na hapo umekaa karibu na mama mchungaji hapo. Kwa hiyo utulie sawa sawa katika Bwana. Haleluya!